Hapa tunaenda kuona makazi ya baba wa taifa. Tutawapa historia ya makaburi ya wazazi wake, alipozaliwa, nyumba alizojengewa, eneo la Mwenge, sehemu alikokuwa acheza bao, makaburi ya ukoo, makaburi ya familia. Baada ya hapo tutahitimisha kwa kaburi lake. Mwitongo neno ya Kizanaki na maana kuwa mahame, waliishi wakahama baadaye wakarudi. Kwa hiyo baba wa taifa arudi kuenzi eneo la baba yake. Asingerudi kungeendelea kuwa poli tu, wanakuja kuzika wanaondoka. Haya ndio makaburi ya wazazi wa Mwalimu, baba na mama. Kwa mila na desturi za Wazanaki, wazee wa mji wa kifo wanazikwa mbele ya mji au katikati ya mji. Hili ndo kaburi ya Chifu Nyerere Burito. Alizaliwa mwaka 1860, alitawala kuanzia mwaka 1912 hadi mwaka 1942. Alikuwa na wake 22, watoto 26, na si wanawake wote walibahatika kuwa na watoto. Alivyofariki Chifu Nyerere Burito mwaka 1942, Wanzagi ndo alipewa uchifu. Wanzagi alizaliwa mwaka 1910, alitawala kuanzia mwaka 1942 mpaka 97. Yeye alikuwa na wake 11, watoto 36. Chifu wa sasa anaitwa Japhet Wanzagi, amezaliwa mwaka 1956, ana mke mmoja na watoto wanne, ila kwa sasa uchifu hauna nguvu kama zamani. Na hapo katikati ni kwa ajili ya matambiko. Zamani mambo ya dini hayakuwepo, na kwa sasa tunatofautiana imani, bado watu wanafanya matambiko. Hili ndo kaburi la Bi Christina Mgaya Nyang'ombe, mama mzazi wa Mwalimu. Alizaliwa mwaka 1892, amefariki mwaka 1997 akiwa na umri wa miaka 105. Alizikwa karibu na chifu kwa sababu aliolewa kipindi cha utawala na pia mzaa chema. Kwa wale wake wengine walikuwa wakifa wanazikwa tu sehemu mbalimbali. Kipindi jeshi linaanza ujenzi wa hilo jengo, walikuwa wanakutana mafuvu, mablangeti. Mwalimu hakuruhusu watupe, waliwakusanya wote wakahifadhi sehemu moja. Tukifika kwenye yale makaburi kule, nitaonesha sehemu walipofikia yale mafuvu.
Sawa.
Hapa ndipo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ndio ilikuwepo nyumba ya mamake hapa.
Okay.
Kwa mila na desturi za Wazanaki, mtoto alikuwa akizaliwa, ule mfuko wa uzazi ulikuwa unachimbiwa katikati ya nyumba ya mamake. Kwa hiyo nyumba alikuwa ajenga vijumba vile vya msonge kwa kutumia miti na tope, juu anawezeka nyasi. Kwa hiyo aliweka hii picha ya Mwalimu kuwakilisha uzao wao. Alizaliwa hapa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Na hii imetengenezwa Ujerumani kwa kutumia chuma mwaka 1966.
Chuma lile.
Chuma
Kwa hiyo inasogezwa tu
ndio
au
inanyanyulika.
naona hapo imekatika
Hapa ni eneo la Mwenge. Mwenge wetu wa Uhuru ukiwa ziara katika mkoa wa Mara lazima upitishwe hapa, na ukiwa unapitishwa hapa, hapa tunanunua zile tambi za jiko tunaziunda kama mwenge. Kwa hiyo hapa ndo eneo la mwenge wa Wazanaki. Ule mwenge wa uhuru unapofika hapa lazima ugusishe hapa. Kugusisha hapa ni ishara ya kumwenzi Mwalimu. Kwa kila mwaka mwenge unapofika mkoa wa Mara lazima upitishe hapa Mwitongo. Na hata kama wamesahau lazima warudi waugusishe hapa. Hiyo nyumba aliyojengewa na jeshi na alijengewa kama zawadi katika vita ya Kagera. Na kipindi wanajenga hii nyumba, Mwalimu aliwaambia wajenzi mawe wasiyaondoe. Kwa hata ndani kuna mawe makubwa zaidi ya hayo.
ndani ya nyumba.
Ndio. Aliwaambia jengeni lakini mawe msiyaondoe. Kwa hiyo kuna makubwa zaidi ya hayo. Mwalimu aliishi humu ndani siku 14 tu tangu kabidhiwa hii nyumba na kuondoka kwenda kutibiwa. Alivyofariki jeneza waliingiza ndani, baadaye waliweka hapa.
Haya na nini?
Jeneza likaa hapa siku 3, wananchi walikuwa wakipita wanatoa heshima zao kwa mara ya mwisho.
Okay.
Kabla ya hii nyumba aliishi kule, ndo tutaingia ndani, na kabla ile nyumba aliishi kwa kaka yake kwa Chifu Wanzagi, ni nje ya hili eneo. Haya ni makaburi ya familia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ofisi ya Nyerere.
Hili ni kaburi la Leticia Nyerere. Leticia alikuwa ni mkwe, mke wa Madaraka. Kazaliwa mwaka 1959, Kafariki 2016. Leticia alikuwa mbunge wa Kwimba Ngudu. Sio binti wa Mwalimu, ni mkwe. Hili ndo kaburi la John Guido Nyerere. John alikuwa ni rubani na pia alipigana vita ya Kagera. Amefariki 2015. Huyu alikuwa ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Kwa hiyo yule aliokufa kipindi cha vita ya Kagera hakuwa mwanae, alikuwa ni mtoto wa jirani. Kwa hiyo watu walizusha mtoto wa Nyerere, mtoto wa Nyerere, si kweli. Mwanae aliokuwa rubani ndio huyu John, kafariki 2015. Majina ya watoto wa Mwalimu, wa kwanza anaitwa Andrew, wa pili Anna, wa tatu Magige, wa nne ndio marehemu John, wa tano Makongoro, wa sita Madaraka, wa saba Rose na Pauleta. Rosemary amefariki mwaka jana, kazikwa Pugu, hakuletwa huku nyumbani kwa sababu alikuwa ni mke wa mtu. Na Makongoro amezaliwa mwaka 1959, mwaka aliofariki Chifu Makongoro yule Nyamsi wa Ikizu, ndio sababu ya kupewa jina Makongoro. La baba ya taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kaburi lake liko ndani. Na baada ya maziko jengo alikuwepo, Mandela ndo alitoa pesa, jeshi ikajenga hili jengo. Naruhusiwa kuingia. Hili ndo kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ndo mahali alipozikwa. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 1922. Amefariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 kwa ugonjwa wa kansa ya damu. Aliacha mke mmoja na watoto 8. Kwa sasa watoto walioko hai ni watoto 6. Na pia kwa rasiwa na mchakato wa kumwombea mtakatifu, na pia kama imani zenu naruhusu kumwombea, kupiga dua mnaruhusiwa. Ukiwa na maombi au mashada au chochote unaruhusiwa kudonate.